Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Shika chini. Tutafundishana uzalendo mpaka tutaelewana vizuri. Ukinisumbua usijaribu, sawa? Nyinyi mnakuwa ni mmoja wa watu, geuka. Mnakuwa mmoja wa watu mnaorubuni watoto. Serikali, sogea pale. Serikali, mwanaume unaogopa viboko?
Wasamehe.
Shika, mna msamaha, msamaha mpaka mlipe hivyo viti. Mwingine aliyeuziwa yuko wapi yule? Wewe mtoto yuko wapi? Ni wewe, njoo shika hapa. Sisi hatujaja kucheza. Shika hapo brother. Hatujaja kucheza hapa na shule. Fanya mambo ya kipumbavu. Sogea kule. Ehe, wewe njoo. Ulikuwa unasema kiti imekwaje?
Huyo anasema vitu vyake vimeshaenda Kisongo. Usibadilishe maneno mzee.
Naam.
Ulisema umepakia mmeshapeleka Kisongo au unakuja sio lazima.
Yaani mzigo wale waliuliza mzigo ndo.
Wamesema ameleta juzi, ukasema haupo hapo, umeenda Kisongo. Wewe ndio umesema?
OCCID. Yaani kuna watu kama hawa ambao wanaletaleta masiara hawa, sio wa kuwachekia hata nukta moja.
Hapana.
Wewe kwa hiyo unasema hujanunua kiti.
Hapana, sikununua sababu pale
Hukununua viti na ofisi yenu haijachukua viti. Haijahusika kabisa. Tukifanya upelelezi tukabaini kitakachokupata ni zaidi ya hichi. Ndio maana nakuuliza kwa mara ya mwisho, huelewi chochote kinachohusiana na viti?
Hapana, sifahamu.
Hufahamu chochote?
Huyo
Na wewe
Ukiniuliza anajua.
Sifahamu hata.
ofisi ya hawa
Yaani sisi tukinunua mzigo, maana hata sisi tunanunua chuma, yaani tukinunua tunakuja kuwauzia hawa ndo wanapeleka kiwandani.
wanauza, si ndio hawa watoto ambao wamesema? Si ndio hawa watoto?
Ndio.
Kwa hawa ni waongo. Yaani kwa umri wao nafikiri wanaweza kuwa labda waongo hivi.
Lakini
Hapa vimepotea viti vingapi mnajua? Viti 108 na lazima vilipwe. Yaani hivi viti lazima vilipwe. Ofisi yenu ya Kisongo ni kwa nani?
yaani Kisongo ni kiwanda ambacho ndio cha Bansani, ambapo tajiri yeye anapakia mzigo ndo anapeleka huko, na pale ofisi yetu na watu wengi sana, na mhusika ofisi hayupo, ameniacha mimi hapa.
Kisongo mnapeleka kwa nani?
Ndio maana alivyokuja mimi nikatiwa, alivyosema mhusika
Yule amekataa kiti sio cha kwake ambacho mnatumia pale.
hicho kiti wanavodai pale ofisini kwamba yule mlinzi ndo anakalia.
Wewe umesema mlichukua pale.
Mlinzi yeye analinda pale ndo anachukua jioni anakalia pale.
Brother, uliwapa kiti? Nataka nisikie majibu ya yule pale kaka. Eti bro, matusie tukamuonea huyu. Uliwapa kiti anachosema huyu?
Hapana.
Hujawapa kiti.
Kabisa.
Kwa anachozungumza ni uongo.
Kabisa.
Anachoongea ni uongo. Kamata hapa chini brother. Nyinyi ni mmoja wa watu mnaoitia hii hasara serikali. Hasara serikali yetu. Umevaa nini huko mzee? Lakini tukiwachekea nchi hii haitaenda. Unanunua viti. Ehe, na wewe?
Mimi maafande wamekuja tu pale wakanikuta, wasema mhusika ni nani, nikamwambia mhusika yuko pale juu.
Ehe, ikawaje ukachukuliwa?
Ameniambia tu twende tu tuende kutoa maelezo mbele. Nikamwambia sawa, haina shida.
Issue ya huyu ipoje?
Tukapanda juu.
Afisa.
Wewe yeye. Tukana na nini?
Abdalla huyu mheshimiwa huyu tumekuta kiti ameshakikatakata.
Huyu.
Kwenye ndio ofisi moja na
Njoo. Njoo, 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 njoo. Kamata hapa. Nyinyi haiwezekani mnaenda kuchukua mali ya serikali kwa interest ambazo nyinyi mnahisi ni sahihi. Mpo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na issue ya huyu ipoje afande? Nani? Askari.
Mheshimiwa, huyu pamoja na huyu tumekuta ofisini.
Wewe na yule mpo ofisi moja?
Ndio.
Brother, njoo.
Naomba kujitetea.
Samahani, sikiliza bwana.
Naomba nijitetee.
Njoo, njoo, njoo kwanza. Njoo jitetelea hapa nikusikilize.
Nipe nafasi.
Maana una haki ya kusikiliza.
Hawa walikuja walikuta mimi kwanza nafanya kazi, natengeneza dirisha. Umeona? Huyu bwana wamemkuta kwa nje. Umeona? Wakaja naye kwamba yeye anahusika kwa ajili ya kukata vile viti, lakini mimi hawa bwana wamenikuta mimi natengeneza dirisha pale. Na wakaniambia zima nani umeme kila kitu, tunaondoka na wewe. Umeona?
Kwa huyu alikuwa anakata kiti.
Sasa huyu wametoka naye nje. Umeona?
Huyu alikuwa anakata kiti.
Kwa hiyo kusema kwamba alikuwa anakata hatuwezi.
Kile kiti inakatwa. Kile kiti kinakatwa na mashine.
Lakini ile kiti kwa sababu iko polisi, huwezi kusema kwamba imekatwa na grenda. Kitu kilichokatwa na grenda kinaonekana. Si ndio bro?
Kwa kilikuwa kinafanya nini pale?
Vile viti viko polisi, kilichomkamata nacho.
Kilikuwa kinafanya nini pale?
Yeye kaja naye huyu hapa. Sasa huyu Yeye wamekuja naye mkuu,
Alikuja nacho huyo? Kiti hapo ofisini kwako kilikuwa kinafanya nini?
Lile jengo ni refu hivi. Tumetoka huyu ndio msimamizi wa jengo lote.
ile jengo ni refu. Kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza dirisha.
Kwenye samani kidogo basi.
Subiri kwanza.
Samani lile jengo ni refu kama hivi.
Umeona?
Tumetoka na yule jamaa hapa tunatafuta mwenye mmiliki wa lile jengo alikaachia. Ndio akaja akasema mimi ni mfanyakazi wa hapa, kuna shida gani? Tukamwambia tuna search mali za serikali. Tulipoingia kwenye ofisi ya huyu ndio tukakuta kile kiti kimesambaratishwa kimoja kwenye ofisi ambaye yeye yuko peke yake huyu hapa. Tukamwambia tutajie, kama umesema sio wewe, tutajie mtu aliyoko pembeni anayefanya hii kazi. Akasema amjui. Sasa tunafanyaje mkuu?
Mimi nimewaambia kwamba kwa utaratibu yupo mwenye ofisi pale, si ndio? Lakini hawakutaka kusikiliza.
Ambaye ni nani?
Ambao ni Yuda.
Ni Yuda. Yupo sasa Yuda?
Kwamba mtafuteni Yuda kwa sababu mimi ni fundi.
Yupo Yuda au hayupo? Hivyo viti vilikuwa kwenye ofisi yenu?
Kiti kilikuwa hicho ambacho hiyo kwanza sio kiti, ni miguu ya kiti. Umeona? Ilikuwa pembeni pale ambapo pale anachomea fundi mwingine pale. Umeona?
Sio wewe.
So mimi nachoma dirisha.
Sisi tutafuata taratibu za kiserikali.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.